Moja ya kitu ambacho sintofahamu sana na kimekuwa kikiendelea kwa sasa hivi ni kutokana na ule upendo wa Tanasha Donna Oketch kutoka kwa kijana mmoja hivi ambaye unamuona hapo, ambapo jana ilikuwa birthday yake, anaitwa Benson. Yes, Benson bana ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wapo karibu sana na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakitafsiri sijui tuseme positive, sijui tuseme negative, kwa sababu mahusiano ya mtu huwezi kusema negative by the way, hata kama utakuwa unamzania, kwa sababu si kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuolewa na yupo na Diamond Platnumz. So hata tukisema kwamba yupo kimahusiano na Benson, basi tutakuwa hatujakosea sana. Na hii yote inatokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch she care about him, na kitu hicho hapo watu wengi wakitaka kujiuliza kwamba why Tanasha Donna Oketch amekuwa akikea sana kwa Benson. Kitu chochote ambacho kingeweza kutokea kwa Benson, basi Tanasha Donna Oketch angeweza kushawishika ama angeweza kuguswa kwa hali yoyote na angeweza kuposti, na watu kusema kwamba ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameweza kushindwa kujizuia na kuonekana moja kwa moja akilai ama akibezi kwa Benson. Na inasemekana kwamba Benson na Tanasha Donna Oketch hawajaanza mahusiano leo wala jana, bali ni yeye pia ndiyo aliyesababisha mpaka Diamond Platnumz kwenda kuwekwa benchi na Tanasha Donna Oketch kwa sababu yake yeye hapo. Unaweza kuona mambo ni mengi sana, lakini pia ikiwa muda wetu haututoshi, lakini tunajaribu kwenda nao hivyo hivyo kwa sababu the way ambavyo vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mastaa wetu wa East Africa, Africa lakini pia Tanzania kwa ujumla, vimekuwa vikileta sintofahamu nyingi sana, kwa sababu unaweza kuona Tanasha Donna Oketch she's beautiful, lakini pia ana kila kitu, lakini pia unaweza kuona ni kama vile amani ya mapenzi, amani ya mahusiano, unaweza kuona kabisa kwake imekuwa ikimsumbua sana, na unaweza kuona mapenzi yamekuwa akimtesa sana, lakini mpaka sasa hivi tunavyosemea, Tanasha Donna Oketch mpaka alivyoachana na Diamond Platnumz Simba, hatujawahi kusikia wala hatujawahi kuambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine huyu hapa ama yule pale. Na kitu hicho hapo ndio moja kwa moja watu wamekuwa wakiamini kabisa maybe kuna mahusiano ambayo yapo kwa Benson lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So bwana, unaweza kuona binadamu wao wenyewe ndo wana create kitu, lakini pia kuna msemo unaosema kwamba lisemwalo linakuja na kama lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishikilia na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa maybe kitu hichi hapa kweli kinaweza kuwa ni kweli au pia kinaweza kuwa ni watu wenyewe tu hawajaweza kunoti, hawajaweza kupiga mahesabu yao vizuri, hawajaweza kuchanganya karata zao vizuri, na ndio maana wameweza kusema kitu ambacho iko hapo hakipo. Lakini watu wengi wamekuwa wakionekana kabisa kuguswa, lakini pia wamekuwa wakitaka kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Tanasha Donna Oketch lakini pia na Benson basi kiendelee hivyo hivyo, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa wamekuwa wakiendana sana, lakini pia wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja la nyingine, namna moja na nyingine. So mapenzi ni kusapotiana, na kama wanasapotiana na kama wanaelewana, basi watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wangeendelea kuelewana, lakini pia wangeendelea kupendana tu. Una maoni gani kuhusiana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.